إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فماذا حدث وماذا جرى؟ هل رضيت المرأة المسلمة من بني دينار التي استشهد أبوها وأخوها وزوجها، هل رضيت بكلام الصحابة بأن النبي صلى الله عليه وسلم بخير وعافية؟ Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Je, yule mwanamama wa Kiislamu kutoka katika ukoo wa Bani Dinar ambaye baba yake mzazi aliuawa shahidi katika vita vya Uhud, kaka yake ameuawa katika vita vya Uhud, bali hata mume wake ameuawa katika vita vya Uhud. Walipopata shahada watatu hawa muhimu kabisa katika maisha yake na familia yake kwa ujumla, mama yule alipoambiwa laqad istushhida, hakika baba yako mzazi ameuawa, mume wako ameuawa, kaka yako ameuawa, mama yule badala kupokea kwa uzito wake msiba mzito kama huu wa kuondokewa siku moja na baba aliyekuzaa na mume wako wa ndoa pamoja na kaka yake ndugu yake wa kipekee kabisa, mama yule anasema hao watatu pamoja na kwamba ni al-arham, ni ndugu zangu, ni katika damu yangu, na mmoja ni mume wangu, wawekeni pembeni, wawekeni kando. Ahayun Rasulullah, mtume wa Allah yuko hai au amekwisha fariki naye? Walipomwambia mtume yuko hai, usiwe na wasiwasi, nenda kahangaike na hawa maiti wako watatu. Mama yule akapanik, mama yule akaja juu, akawaambia masahaba, mnanificha, yaonekana na mtume wa Allah naye amefariki katika vita hivi vya Uhud. Pamoja na masahaba kumpa taarifa njema ya usalama wa mtume kwamba yuko salama na ni bukhairi wa afya, mama yule hakuridhika na taarifa zile za masahaba. Qalat lahum arunihi hatta anzura ilaihi, akasema ili niridhike nionyesheni Mtume Muhammad uso kwa macho ili niweze kumtazama akiwa hai. Falamma ushira laha ilaihi waraatuhu hayyan, pindi alipoashiriwa sasa, akaambiwa mtume yule pale, akanyoshewa mtume kidole kuonyeshwa yeye ni yule mtume.
Alipomwona Mtume yuko hai, nini sasa alichokifanya? Alianza kuomboleza, alianza kuchana nguo zake. Je, alianza kulia? Je, alianza kusema nitakuwa mgeni wa nani? Baba mzazi amefariki, mume aliyekuwa ananiweka mjini amefariki, kaka yangu amefariki, nani nitamtegemea? Alisema hayo kama ambavyo wanavyosema wanawake wa zama hizi? La wallah, hakusema lile wala hayo wala lengine. Alichokisema ni maneno mazito yaliyoandikwa katika vitabu vya Kiislamu. Mama yule akasema, kullu musibatin ba'daka ya Rasulallahi jalalu, kila msiba baada yako wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni msiba mwepesi na ni msiba usiokuwa na uzito wowote kwangu mimi. Yani picha anayoitoa kwamba msiba wa haki, msiba wa dhati, msiba mzito ni kuondokewa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wala si vinginevyo. Allahu akbar. Haya ameyataja al-Imamu al-Baihaqi katika Dalail an-Nubuwa juzuu ya 3 kurasa 320. Ikhwata al-Islami wal iman, ahbaba Rasulillah, ndugu zangu Waislam na wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tazama mapenzi ya masahaba. Tena huyu ni sahabia, sahaba wa kike, namna alivyomthamini Mtume Muhammad, namna alivyoona kufariki kwa mtume ndio ishu kwake, ndio tatizo kwake, hilo ni zito kwake. Ndio maana akasema kullu musibatin ba'daka ya Rasulallahi jalalu, kila msiba baada yako wewe Mtume Muhammad ni cha mtoto kabisa, msiba mzito, msiba wenye kuumiza kichwa, msiba ambao ni msiba kweli kweli, ni wa kwako wewe Mtume Muhammad. Kisha anamshukuru Allah, anawaambia wanaume wasitirini hawa, baba yangu na mume wangu na kaka yangu. Hakulia, hakusikitika. Wanawachuoni wanasema kwa sababu Mtume Muhammad ndio ilikuwa malengo yake. Anajua uhai wa mtume ndio uhai wa umma mzima, kwa sababu ya mafundisho ambayo ametuletea kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuliko nafsi yako, kuliko mzazi wako, kuliko mtoto wako, kuliko ndugu zako, kuliko mali zako, kuliko kila kitu, ni imani ya hali ya juu. Pokea hichi kisa alichokitaja al-Imamu al-Bukhari rahimahullah kwa nambari 6632, hadithi ya Abdullah ibn Hisham. Anasema Abdullah ibn Hisham, kunna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa huwa akhidhun biyadi Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa ardah, faqala lahu Umar, ya Rasul Allah, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa nafsi. Hisham ibn Abdullah anasimulia, anahadithia, anatupigia picha, kisha kopi yake anaiacha kwa umma wa Kiislamu ili ipate kuwa ibra na mazingatio kwetu sisi sote. Anasema moja ya masiku tulipoambatana, tulipokuwa na mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume katika wengi waliomzunguka, wengi waliokuwa wameambatana naye, aliye karibu naye alikuwa Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu wa ardah, faruqu hadhihi al-umma wa imlaqu al-islam, waziri wa pili wa Bwana Mtume Muhammad, khalifa wa pili wa Bwana Mtume Muhammad, Katika makhalifa wanne ambao Mtume anasema nifuateni mie sunna zangu na sunna za makhalifa wangu wanne, Abu Bakar wa kwanza, Umar wa pili, Uthman wa tatu na Ali wa nne. Sahaba mkubwa kabisa, sahaba ambaye Qur'ani sometimes ilikuwa ikimuunga mkono. Mtume akichukua ushauri kwa masahaba, Abu Bakar wasemaje, Umar wasemaje, Uthman wasemaje, kisha Mtume anachukua rai ile ambayo ameiona yeye ni munasaba kwake yeye, munasib kwake yeye. Kilichotokea ni nini? Qur'ani inateremka, aya zinateremka kuunga mkono rai na ushauri aliotoa Sayyiduna Umar Ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wengi waliomzunguka na walioambatana naye, alichokifanya dalili ya mahaba, upendo, mapenzi, wa huwa akhidhun biyadi Umar ibn al-Khattab, alimshika Umar mkononi huku anatembea naye. Umar, Mtume alifikia hatua ya kumpenda na kumthamini mpaka anamshika mkono. Anakuja mpuuzi tu hapa Dar es Salaam hii wa Kigogo si wa wapi, anakuambia Umar hivi na vile. Ala inna dhulma shu'mun wa 'inda Allahi tajtami'u al-khusum ila ad-dayani yawm ad-din namdi wa 'inda Allahi tajtami'u al-khusum. Dhulma ni kitu kibaya sana ndugu zangu, kwa dhuluma masahaba na kuwatia doa mtu ambaye hakuwepo katika zama zao, hakuweza kushiriki hata vita moja, kapambana vya kutosha. Vita ngapi amepigana, mara ngapi ameuhami Uislamu, kazi ngapi alizofanya katika Uislamu, acha kuhifadhi Qur'ani yote, acha kuhifadhi sunna zote, mara ngapi Mtume anamtabiria pepo. Anakuja mtu tu kashiba muhogo tu wa Kitanzania na kachumbari zake, anakwambia Umar hivi na vile na kumfanyia istihizai. Ala la'natullahi man yal'anu sahabata rasulillah. Allah ateremshe laana nzito juu ya wale wanaolani masahaba wa mtume wake Muhammad. Mtume anamshika mkono Umar. Umar anababaika kwa mapenzi, hajui aseme nini. Akaona amwambia Mtume, ya Rasulallah, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa nafsi. Ya Rasulallah, wallahi ninaapa hakika yako weye ninakupenda kuliko kila kitu katika ulimwengu huu, kasoro nafsi yangu tu. Hana unafiki, hana taqiya, hana longolongo, hana usanii, ni mkweli. Ameeleza ukweli wake kwamba anampenda Mtume kuliko kila kitu kasoro nafsi yake, na yupo katika mafundisho, katika mafunzo, ili Mtume sasa amfunze, amwambie hichi ulichokisema ni right au ni wrong. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la ya Umar, hapana ewe Umar, walladhi nafsi biyadihi hatta akuna ahabba ilaika min nafsik, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi ipo mikononi mwake, hautokamilika kiimani mpaka ifike steji unanipenda mimi mtume wako kuliko hata nafsi yako. Ndipo Umar akasema, faqala Umar fa innahu alana wallahi la anta ahabbu ilayya min nafsi, la anta ahabbu ilayya min nafsi. Ya Rasulallah, basi hivi hapa nilipo tayari nafsi yangu imekwisha pata mafunzo, kumbe nilikosea kufanya hivyo. Maana Mtume alikuwa akiwaambia nafsi yako ina haki zaidi kwako hivi na vile. Kwa hiyo akamwambia, sasa nimefahamu ya Rasulallah, ya Rasulallah, hivi sasa ninakupenda wewe zaidi kuliko hata nafsi yangu. Katika tukio moja lile lile, msafara mmoja ule ule, akasema nini Umar ibn, akasema nini mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Alana ya Umar, alana ya Umar, hivi sasa ewe Umar, hivi sasa ewe Umar. Bimaana hivi sasa ndio imani yako imekamilika sasa. Waislamu, hadithi hii iwe mafunzo kwangu mimi na kwako wewe. Ifike pahala Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam awe mwenye kupendwa zaidi na mimi na wewe na mwingine kuliko hata nafsi zetu, kuliko hata wazazi wetu, kuliko hata watoto wetu, kuliko hata wake zetu, kuliko hata mali zetu. Ikifika hatua ile, basi tayari sisi tutakuwa waumini wa kweli. Bi abi wa ummi anta ya khayra alwara wa salatu rabbi wassalamu mu'attira ya khatama ar-rusul al-kirami Muhammada bil wahyi wal qur'ani kunta mutahhara laka ya rasul Allah sidqu mahabbatin wa bi faydha shahida al-lisan wa 'abbara laka ya rasul Allah صدق محبة من على وجه الثرى لك يا رسول الله صدق محبة لا تنتهي أبدا ولن تتغير. Hivi ndivyo anasema mmoja wasemaji wa Kiislamu kwamba wazazi wangu ni watoe fidia kwa ajili yako ewe Mtume Muhammad, ewe aliyepata sharaf na hishma ya kuwa mtume wa mwisho. Kwa wahyi na kwa Qur'ani umekuwa mwenye kutakaswa. Basi upate kutoka kwetu sisi mapenzi ya dhati na ya kweli kabisa, mapenzi ambayo yanashuhudiwa na ndimi zetu kabla ya hata nyoyo zetu, mapenzi yasiyokuwa na mwisho wala kikomo. Hivi ndivyo wenye kujua walivyomthibitishia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumpenda yeye kuliko kila kitu. Katika hadithi ya Anas ibn Malik ambayo nakumbuka niliwasomea Ijumaa iliyopita, na kama si hivyo bimaana ni sikuisoma, basi naisoma hivi leo. Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu arda anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Hajaamini mmoja wenu mpaka mimi Mtume Muhammad niwe mwenye kupendwa zaidi na yeye kuliko wazazi wake, kuliko watoto wake na kuliko watu wote. Sharti ya kukamilika kwa imani yako ni kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuliko hata kila kitu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na wengi katika maulama wanasema kwamba usimpende zaidi ya Allah. Yaani ukimtoa Allah awe mtume yeye wa kwanza kupendwa na wewe. Na ikiwa unamweka Allah, bila shaka Allah ndiyo muumba, mtume ni kiumbe kama mimi na wewe. Hata mapenzi tunayompa, heshima hii ambayo tunatakiwa kumpa, kumtukuza huku ambako tunatakiwa kumtukuza ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na wala si vinginevyo. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ndiye atawale nafsi zetu ya kila kitu, kisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa kuwa mimi nafahamu kwamba Allah ndio nambari moja, Mola katuumba, ametulea, anatupa riziki na bado anaendelea kutulea. Yeye ndo kila kitu, hafananishwi na kitu wala na mtu yoyote yule. Kwa hiyo kwa kuwa mimi nafahamu Waislamu wanajua kwamba Allah nambari moja, ndio maana sitaki kumzungumza Allah, bali nahimiza tuwe na mapenzi ya dhati kabisa na ya kisheria kabisa juu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. فالرسول صلى الله عليه وسلم يستحق المحبة العظيمة بعد محبة الله. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anastahiki kabisa mapenzi ya hali ya juu, mapenzi mazito kabisa baada ya mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kaifa la, kwa nini asistahiki mapenzi kama hayo? Wa huwa man arana Allah bihi tariqa alkhairi min tariqi shar. Kwa nini tusimpende?
Wakati Allah subhanahu wa ta'ala ametuonyesha sisi, mimi na wewe, hatukujua haki kuwa haki na tukaifata, na hatukujua shari kuwa shari na hatukuyaepuka, isipokuwa sababu ni Allah kwa kututumia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kiongozi wetu aliyotushika mikono na kutuongoza njia kwa idhni na kwa amri na kwa matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kaifa la wa huwa man arrafana billahi azza wa jal. Kwa nini tusimpende wakati Mtume Muhammad ni sehemu kubwa kabisa katika maisha yetu? Yeye ndiye sababu ya sisi kufuata dini, yeye ndiye sababu ya sisi kupenda dini, yeye ndiye sababu ya sisi kusema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Bimaana yeye ndio mwalimu wetu, yeye ndio kiongozi wetu, yeye ndiye kipenzi chetu, na yeye ndiye sababu ya sisi kumtambua na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa haya mema na mazuri aliyotufanyia, kwa nini asistahiki mapenzi mazito kabisa kutoka kwetu sisi? Kaifa la wa huwa man bisababihi ihtadaina ila alislam. Kwa nini tusimpende wakati Mtume Muhammad kwa sababu yake yeye ndio sababu miongoni mwa sababu ya sisi kuongoka na kuufuata Uislamu. Wallahu musabbibul asbab, na Allah ndiye mwenye kusababisha sababu zote hivyo. Afayakunu ahadun a'zama mahabbatin ba'da mahabbati llahi minhu. Hivi jamani, kweli yaingia akilini? Hivi Waislam, kweli yakubalika Mtume Muhammad huyu sallallahu alayhi wasallam baada ya kumpa Allah nambari moja kwa kumpenda, hivi baada ya Allah nani anastahiki sisi kumpenda zaidi kama si Mtume Muhammad? Hapa nataka upokee kisa chenye kusisimua, na sio mujarrad qisas, sio limradi tunatoa kisa ili watu, kwa sababu watu visa huwa vinafurahisha watu. Ni visa vyenye mashiko, visa vyenye dalili, visa ambavyo tukinukuu tunakwambia imetoka wapi, kwa nambari gani na kitabu gani. Katika Sahihu Ibn Hibban, jaa fi Sahih Ibn Hibban, imekuja katika Sahihu ya Ibn Hibban kwa nambari 5467, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Na hapa nataka Waislamu tuchukue uzani wa haki, tuchukue mizani ya haki, tuiweke mbele ya meza yetu, kisha upande mmoja wa mzani tuchukue wanaume 10 au wanaume 10,000 katika zama zetu tuwaweke, kisha tumchukue mwanaume mmoja katika wanafunzi na masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tumweke peke yake. Wallahi, wanaume 10 katika sisi Waislamu wa zama hizi hatutomfikia sahaba mmoja kwa mapenzi alionayo mazito kabisa, na kwa thamani aliyomthamini Mtume, na kwa heshima aliyomheshimu Mtume, na kwa namna walivyojitoa muhanga kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maswahaba wanamwambia Mtume, ya Rasulullah, ukituamrisha tujitupe ndani ya bahari hii tunajitupa sisi, amri yako tu. Sisi leo tunataka tumpende kihivi hivi tu kwa kumwimbia mashairi, khalas imetosha kwamba mimi nampenda sana Mtume. Hapana, kuna vigezo, kuna masharti, kuna utaratibu. Walidhalik khutba zinazofuata nitakuleteni alama za kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo ukiwa nazo wewe unampenda kweli, ikiwa huna utakuwa ni out, umepigwa red card, haumo katika gurudumu hilo la kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu arda anatuelezea tukio la sahaba mmoja. Masahaba tazama walivyokuwa. Yaqulu Abu Huraira anna rajulan jaa ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala ya Rasul Allah, ya Rasul Allah, mata saa, ewe mtume wa Allah, ninaomba uniambie kiyama ni lini?
Faqama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila salati, Mtume akanyanyuka, kwa maana time ya swala ilifika, alinyanyuka akamwambia Bilal, qimu swala tuswali. Hakutaka kumjibu. Riwaya mbalimbali zinaonyesha muda wa sala utakapofika yuko tayari kuacha chochote kile, vyote havina nafasi mbele ya sala, bali alikuwa anapagawa, anachanganyikiwa, kisa na mkasa, sala muda wake umekwisha fika. Tena anamwambia Bilal, arihna biha ya Bilalu, tuburudishe we Bilal kwa sala, kimu, tuingie ndani ya burudani na starehe ya hali ya juu. Starehe yake ilikuwa ni swala. Mimi na wewe swala ni dhiki. Imamu akisoma aya 10 tunauliza, huyu vipi si swali tena nyuma yake? Shajua msikiti huu wanapiga ndefu hii, shajua. Naenda kwenye misikiti mingine ya fasta fasta. Fika sehemu unaona dhiki kwenye jambo la kheri, nenda kaichunguze imani yako. Ndugu zangu, falamma qadha salata, Mtume alipomaliza kuswalisha, qal, hapuzi mtu akasema, aina sailu ani saa, wa fi riwaya an saatihi, yukwapi yule aliyeulizia juu ya saa ya Kiyama? Na katika riwaya nyingine, aina asailu an saatihi, yukwapi aliyeulizia saa yake ya Kiyama? Faqala ar-rajulu ana ya Rasul Allah, sahaba yule akajitokeza akasema ni mimi ewe mtume wa Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla ya kumwambia ni lini, bimaana hata yeye aliambiwa huna ilmu juu ya kiyama ni lini, ila viashiria vyake, alama zake na dalili zake tutakwambia. Hakuna pahala mtume aliwahi kusema kiyama itakuwa mwaka fulani. Yasalunaka ani saati ayyana mursaha fima anta min dhikraha, wanakuuliza kuhusiana na kiyama ni lini. Fima, wako katika maqurai waliosema fima anta min dhikraha, wakiwa na maana wewe ni miongoni mwa alama zake, ujio wako, kutumwa kwako ni miongoni mwa alama zake. Walidhalika alipotumwa akasema buithtu ana wasaa kahataini, mimi na kiyama tumetumwa pamoja, tuko hivi, kiyama iko hivi na mimi niko, tunakimbizana, mimi niko hivi, kiyama iko hivi. Ametoa viashiria na alama. Katika aya nyingine Allah asema innama ilmuha inda Allah, waambie hakika ilmu yake ipo kwa Allah, mimi Muhammad sijui kiyama ni lini. Sasa kabla ya kumsaidia kumwambia anajua au hajui, sikiliza mtume alisema nini. Qala sallallahu alayhi wasallam, ma a'dadta laha, umeiandalia nini hiyo kiyama? Sikuulizia tu lini, umejiandaaje na kiyama? Umeiandalia nini kiyama? Sahaba huyu kipi alichokisema? Yapi yaliyojiri? Mtume anamwambia umejiandaaje? Una pocket money ya kutosha kuelekea kiyama? Umejiandaaje? Mzigo wako ukoje katika akaunti yako? Sahaba kipi alichokisema? Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ma a'dadta laha, kipi ulichokiandalia kiyama? Faqala sahabiyu, akasema yule sahaba, ma a'dadtu laha kathira kabira shay'in wala salah wala siyam illa anni uhibbu Allaha wa rasulah. Ewe mtume wa Allah, sijaiandalia chochote kilichokuwa kikubwa sana, sina swala nyingi wala sina funga nyingi. Ina maana ni mu'min, ni mukhlis, ni muslim, ameshikamana na dini, anasali sala tano, anafunga Ramadhan na kufanya khairati mbalimbali. Anamwambia Mtume, sina maandalizi kihivyo, sina maandalizi makubwa kwa ajili ya kiyama. Sina swala nyingi, ninazo lakini sio nyingi, wala sina funga nyingi, ninazo lakini sio nyingi. Mtu asije akatafsiri hadithi akasema unaona Sahaba huyu hakuwa na swala hata moja wala funga, mapenzi ya Allah na mtume peke yake yamemwingiza peponi? Hapana. Moja ya masharti ya mapenzi lazima umtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, na nitakupeni ushahidi wa aya ya Qur'ani inayothibitisha bila ya taa ya Allah na mtume wake peponi huwezi kuingia. Akasema, ya Rasulullah, sikuiandalia kitu kikubwa kutokana na sala wala funga, isipokuwa jambo ambalo ninajidai nalo, jambo ambalo ninajifariji nalo, jambo ambalo ninajiipa matumaini nalo, kwamba mimi nina mapenzi ya dhati na ya hali ya juu, kwanza kwa Allah, kisha kwako wewe Mtume Muhammad. Anasema moyo wangu umetawala mapenzi ya Allah na mtume wake. Katika hadithi niliyosomea Ijumaa iliyopita, mambo matatu atakayokuwa nayo katika moyo wake, hakika huyo ameonja ladha ya imani. Awe Allah na mtume wake wanapendwa zaidi na yeye kuliko kila kitu. Sasa huyo anasema Allah na mtume wake nawapenda sana. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Mtume alisema nini? Qala sallallahu alayhi wasallam, mtume akasema, anta ma'a man ahbabta, anta ma'a man ahbabta. Pata na wewe bishara njema, pata na wewe habari njema, siku hiyo ya Kiyama utakuwa na yule uliyempenda. Aliyeipenda mpira na timu ya mpira atakuwa na timu yake ya mpira siku ya Kiyama. Aliyeipenda mziki na kizazi chema na bongo flava na mastana manini wanaoitwa zama hizi, utakuwa naye siku ya Kiyama. Almar'u ma'a man ahabba, kila mtu siku hiyo atakuwa pamoja na yule aliyempenda. Kwa kuwa unampenda Allah na mtume wake, utakuwa nao siku ya Kiyama. Qala Anas ibn Malik akasema, fama raaitu almuslimina farihu bishaiin ba'da alislami mithla farahihim bihadha. Anas ibn Malik anasema sijapatapo kuwaona masahaba wakifurahia kupita maelezo baada ya kufurahia kwao Uislamu. Jambo la pili ambalo nimeona masahaba wamelifurahia kwa nguvu za hali ya juu na kwa moyo mmoja, kama Mtume alipotoa statement hii kwamba hakika yako wewe utakuwa na uliompenda. Anas akasema, fa ana uhibbu Allaha wa rasulahu, mimi nampenda Allah. Anas anasema na mimi Anas nampenda Allah na mtume wake, wa uhibbu Aba Bakar wa Umar, na nampenda Abu Bakar na Umar, wa arju an akuna ma'ahum bihubbi iyahum wa in lam a'mal bimithli a'malihim. Anasema natarajia siku ya Kiyama nawe niwe nao Mtume Muhammad na Abu Bakar as-Siddiq na Umar ibn al-Khattab, natarajia nami nitakuwa nao. Kwa hadithi ya Mtume, utakuwa na kila uliyempenda siku hiyo, hata kama sikuleta matendo mazito mazito kama ya kwao. Waislamu, sasa nataka nihitimishe khutba yangu. Wa akhtimu خطبتي هذه بقصة الصحابي العجيبة الذي بلغ حبه للنبي صلى الله عليه وسلم أنه عمل حسابا للمستقبل. Nataka nihitimishe khutba yangu kwa hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au kwa kisa hichi cha sahaba katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu alikuwa ni mjakazi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anaitwa Thauban. Anaitwa Thauban. Huyu bwana, sikiliza maneno mazito, akhbari nzito kabisa. Masahaba wanapiga mahesabu mpaka akhera, Kwamba alhamdulillah duniani nimemuona, nikimisi naenda kumchungulia nyumbani kwake, muda wote niko naye msikitini, napata mafunzo na mafundisho sahihi kutoka kwake, lakini umauti utatufarakanisha, akhera sijui kama tutamuona tena. Wanapiga plani mpaka ya akhera, wakati wewe unapiga plani za kidunia, haramu tupu. Jaa rajul ila nabiyi sallallahu alayhi wasallam faqala ya rasul Allah, amekuja sahaba mmoja kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na akasema, mtume wa Allah. Hadithi hii ameipokea Bibi Aisha na anasema ni mjakazi wake Thauban. Anasema innaka la ahabbu ilayya min nafsi wa ahli wa waladi, ewe mtume wa Allah, hakika yako weye ninakupenda zaidi kuliko nafsi yangu, kuliko familia yangu, kuliko hata watoto wangu. Wa inni la akunu fil baiti faadhkuruka fama asbiru hatta atiyaka wa anzura ilayka wa idha dhakartu mauti wa mautaka, e mtume wa Allah, hakika yangu mimi nikiwa nyumbani kwangu nimejipumzisha, sipati, nakosa uvumilivu, nakosa subira nikikukumbuka tu. Wanaishi mji mmoja wa Madina, pengine hawako mbali. Anasema Rasulullah, nikiwa nyumbani sometimes nafsi inaniambia hujamuona mtume masaa mangapi, basi nakumiss automatically. Anasema basi subra inanipotea mimi, nafunga safari nyumbani nije nikuone tu, lakini na stress za hali ya juu. Wa idha dhakartu mauti wa mautaka, nikikumbuka kifo changu na kifo chako, naona hapo ndo mwanzo mbaya wa kuachana mimi na wewe. Araftu annaka idha dakhalta aljannata rufi'ta ma'a an-nabiyyin wa inni idha dakhaltu aljannata khashitu an la araka. Anasema ya mtume wa Allah, nilichokitambua, ninachokiamini kwa yakini kabisa, siku hiyo ya Kiyama wewe utakapoingia peponi ya Rasulullah, daraja yako ni daraja jengine, utakuwa huko first class pamoja na manabii wenzio, pamoja na mitume wenzio. Mimi nikiingia peponi nitakuona? Anapiga mahesabu kama alivyompenda na akaishi naye duniani na akhera awe naye. Naogopa akhera inawezekana nisikuone kutokana na daraja zetu, position zetu. Wewe utakuwa juu sana, tutakuonea wapi ya Rasulullah? Mtume maneno yale yamekuwa kama rungu kwake, alikosa jibu. Ndugu zangu, Mtume alisikitika, anamuonea huruma usahaba, hana jibu la kumpa. Mtume akiulizwa akikosa jibu ananyamaza, pamoja na ubingwa wake nambari moja duniani, hakuna anayemfikia kwa ilmu yoyote ile, mpaka mwalimu wake Jibril ateremke ampe majibu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume amenyamaza. Falam yarudda an-nabiy sallallahu alayhi wasallam shay'an hatta nazala Jibril bihadhihi al-ayati al-karima. Mtume hakujibu chochote, amekosa majibu ya kumpa, amekosa majibu ya kumfariji, mpaka Jibril alipopasua mawingu saba akateremka na aya, aya ambayo ndio bishara kwa wale wote ambao watamtii Allah na kumtii Mtume Muhammad. Hongera wewe mwenye kumtii Allah na mwenye kumtii Mtume Muhammad. Sikiliza wewe mwenye kumtii Allah na mwenye kumtii Mtume Muhammad, angalia wapi utakuwa siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yutii llaha warasula, hakika atakayemtii Allah na mtume wake Muhammad, huyo kiyama atakuwa wapi? Faulaika maa alladhina an'ama Allahu alaihim, huyo siku ya kiyama atakuwa na wale ambao Allah amewaneemesha juu yao. Miongoni mwa kina nani? Minan nabiyina, miongoni mwa manabii. Position yako kwa manabii sio Oysterbay wala Masaki wala Upanga wala Temeke wala wapi, maeneo ya daraja ya hali ya juu. Mwenye kumtii Allah na mtume wake, huyo atakuwa siku ya Kiyama pamoja na wale ambao tumewaneemesha juu yao.
miongoni mwa manabii, ma'an nabiyyin, ma'an nabiyyin, miongoni mwa manabii, wasiddiqin, na masiddiqi mbalimbali, washuhada, na mashahidi mbalimbali, wasalihin, na wema mbalimbali, wahasuna ulaika rafiqa, na hao ndio wamekuwa marafiki wazuri kabisa, wakaazi wazuri wa kukaa nao. Aya hii ilipoteremka, Thauban maula Rasulillah, Aisha anasema kana shadida alhubbi li Rasulillah, alikuwa akimpenda Mtume Muhammad kupita maelezo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Thauban, jawabu limepatikana. Unataka akhera uwe katika zile area za class ya hali ya juu, high class. Akasema naam ya Rasulullah. Akamwambia kwanza mtii Mola wako katika yote aliyokuamrisha na uache makatazo yake, kisha unitii na mimi Mtume Muhammad katika yale niliyokuamrisha na acha makatazo yangu. Ukisema unampenda Mtume huswali sala tano, shekhe wangu, alafu nasema Mtume atanishika mkono. Mtume atakutimua kweli kweli, kwa hadithi sahihi kabisa. Soma hadithi ya haudh. Haudhi yake anasema nitakuwa nagawa maji na juice na vinywaji haijapatapo kuonekanika vinywaji hivyo, nagawa kwa watu wangu. Watakuja watu katika umma wangu wana athari ya sijda, wana kiu, wanaomba katika maji yangu. Haudhi, anasema haudhi yangu maji yake matamu kuliko asali, meupe kuliko maziwa. Anasema na vikombe vyake ni kama nyota iliyopo mbingu ya kwanza au zaidi. Anasema man shariba minhu sharbatan lam yadhma ba'daha abada, atakayekunywa pafu moja tu, si kikombe kimoja, kipafu kimoja tu, hatosikia kiu milele katika maisha yangu. Lakini ili mtu anywe katika haudhi yangu, wanakuja watu, mimi nawakimbilia umma wangu hawa, athari ya sijda naona. Mtume anasema nawapelekea maji katika haudhi yangu, malaika wanaingilia kati, wanasema la ya Rasulullah, huyu pamoja ni umma wako usimpe, huyu alikuwa mzushi duniani, alizua vingi juu yako na katika dini yako. Mtume anamwambiaje? Anamwambia huyu ameongeza katika dini yako vitu ambavyo havikuwepo. Mtume akishasikia ala, kumbe uliharibu sheria zangu, mafundisho yangu, kumbe pamoja na sijida yako hukuwa mwenye kunifuata, anamwambia suhqan fasuhqa, nampelekeni mbali, sitaki kumwona. Kwa hiyo si kila mtu Mtume ana huruma, atashika mkono. Unaongoza kwa vimada, kwa zinaa, haramu zote unafanya, unasubiri tu nenda kumsifia Mtume napata pepo. Pepo aina hiyo haipo, ndugu zangu. Hadithi hii imekawa faraja kwa masahaba. Katazame katika Al-Ujab libni Hajar juzu ya pili kurasa 914. Ndugu zangu Waislamu, bishara kwa yule ambaye atampenda Mtume Muhammad, ukweli wa kumpenda, na tumeagizwa kumpenda. Kumpenda Mtume ni wajib, ni lazima. Kumpenda Mtume ni ibada kubwa. Kumpenda Mtume ni fardhi. Kumpenda Mtume ni kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumpenda Mtume ni imani, na asiyempenda Mtume hana imani. Na anahitimisha na hadithi ambayo ameipokea Imamu Tirmidhi katika mukhtasari yake kwa nambari 2678 na Abu Ya'la kwa nambari 3624 na At-Tabari katika Al-Mu'jam Al-Awsat kwa nambari 5991, hadithi ambayo baadhi ya maulama wa hadithi wanasema ni dhaifu, lakini hawa wameipokea min babi amanati al-ilmi. Mtume anasema waman ahabbani, man ahabbani, man ahabbani, mwenye kunipenda mimi Mtume Muhammad, ukweli wa kunipenda, kana ma'iya fil janna, huyo atakuwa nami siku ya kiyama peponi. Tumpende Mtume Muhammad, tumuenzi Mtume Muhammad, tumthamini Mtume Muhammad, tumtetee Mtume Muhammad, tujipambe na sunna za Mtume Muhammad, tufate mwenendo ya Mtume Muhammad, tujipambe na akhlaqi, maadili na tabia njema za Mtume Muhammad, tumwakilishe Mtume Muhammad katika miamala yetu, katika kuuza kwetu, katika kununua kwetu, katika kuongea kwetu, katika kusema kwetu ukweli, katika kuahidi kwetu, kila kitu tumwakilishe na tujipambe na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukifanya hayo tutapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, Khutba zangu zote mbili, Ijumaa iliyopita na Ijumaa ya leo, nimetaka kukuleteeni mafundisho mbalimbali kutoka katika Qur'ani na Sunna, mafundisho yanayohimiza na kuelekeza na kulazimisha kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa unaweza kusema alhamdulillah, tushajua umuhimu wa kumpenda. Je, yupi ni yupi? Yupi atahesabiwa anampenda na yupi anahesabiwa hampendi? Hii insha Allah tutakuja kuitungia khutba yake biidhni al-Maula jalla fi ula. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe tuna mapenzi ya dhati kabisa juu yake yeye kwanza Mola wetu muumba, kisha tujalie tuwe tuna mapenzi ya dhati kabisa juu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما، أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وعذنا من موجبات الندامة. اللهم لقد كثر الأعداء فنجنا، اللهم لقد كثر الحساد فاحفظنا، احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم ارزقنا حبك وحب نبيك وحب من يحبكما يا أرحم الراحمين، وحب من يحب الله ورسوله. اللهم كما جمعتنا في مسجد الإحسان هنا، اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك ورسولك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Basi kwa hili sisi tumekamilika na adabu ya baba, na hakika mchango utakuwa na mipaka juu yangu ambayo nimewasema kwa Ijumaa iliyopita na Ijumaa hii ya leo.